السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد كله لله، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقيم. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول حبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye kwamba ametupa fursa kama hii, fursa tendeti ambayo kwamba tumechukua na kukumbushana, si eti tunafundishana bali tunakumbushana. Ama baada ya hayo, leo hii kiuchache, naomba mimi na wewe tusafiri moja kwa moja tuangalie saumu za siku tatu katika kila mwezi. Ndio maudhui yetu, saumu ya siku tatu katika kila mwezi. Allah subhanahu wa ta'ala anatufungulia maneno yetu haya akisema, wa'ada Allahu alladhina amanu, amewaahidi Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba wameamini, wa amilu salihati, na wakatenda amali njema. Amewaahidi nini? Lahum maghfiratun wa ajrun adhim, wanao msamaha wao, kisha wana malipo yaliokuwa makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatupea bishara ya kwamba yeye ameahidi kuwaahidi walioamini kwamba atawapea malipo yaliokuwa makubwa wakati wakijifungamanisha na taa, wakati wakijifungamanisha na kumtii kila wakati, wakati ambapo kwamba watafanyisha maisha yao yawe ni yenye kumridhia yeye na kufanya yale ambayo kwamba yeye anayapenda, basi watu kama hawa atawalipa ujira uliokuwa mkubwa zaidi na atawasamehe makosa yao. Ama tukirudi na kutaka kuchungua tu kiuchache sharti za kukubaliwa matendo yetu, kwa sababu wameambiwa wale walioamini na wakatenda amali njema. Sasa hizi amali njema sharti zake ni gani? Labda kwa kufuata kiufupi, la mwanzo ni uwe na sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, al-imanu billahi wat-tauhidi, ni umwamini Mwenyezi Mungu na uwe unampwekesha. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa dalili ya hilo kwamba ni uwe na umemwamini Mwenyezi Mungu na umpwekeshe. Allah anazungumza ndani ya Qur'an akisema, innal ladhina amanu wa amilu salihat, wallahi wale walioamini na wakatenda yaliyokuwa mema, kanat lahum jannati firdaus nuzula, Mwenyezi Mungu atawalipa pepo iliyo juu, pepo ya Firdaus, pepo ambayo kwamba warithi wake wakubwa wakubwa, mabwana wakubwa mitume. Lakini baada ya kwamba umemcha Allah subhanahu wa ta'ala, umemwamini, una imani iliyokuwa thabiti na ukawa unampwekesha Allah, anakuahidi kwamba utaipata pepo kama hii. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku zote tukiishi katika hii dunia tusitetereke, tuiweke imani mahali pamoja, na siku zote tupende kuitumia kauli hii ya kwamba qul, sema amantu billahi, nimemwamini Mwenyezi Mungu. Thumma istaqimu, kisha uonyeshe msimamo wako. Muamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uwe na msimamo, si unatetereka. Ukipigwa na dhuruba kidogo unarudi katika njia ile ile. Ukiulizwa, bwana maji hufuata mkondo wake. Hapana, si hivyo. Ama thani, ama sifa ya pili ambayo kwamba inapelekea amali zetu ziwe zitakubaliwa, al-khulus, ni kuwa na ikhlas. Tuweni na ikhlas katika matendo tunayoyafanya, tusiwe tunafanya vitu kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Tufanye vitu kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na tukifanikiwa kufanya mambo kwa kuzitaka radhi za Allah, basi Allah atakubali matendo yetu. Al-ikhlas huwa amalu lillahi min ghairi riya, Ikhlas ni kufanya vitendo bila kutarajia kuonekana, ni kufanya vitu bila kutarajia kuonekana, wala sam'a wala kutafuta kutajwa. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetakasika, fa'budu llaha, basi muabuduni Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu ddin, na kumtakasia yeye dini yake. So ikhlas ni kumtakasia Allah dini yake, kufanya maneno kwa kutaka radhi zake Allah peke yake. Waqala sallallahu alaihi wasallam, amezungumza Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, man qala la ilaha illa Allah mukhlisan, yule ambaye kwamba atasema la ilaha illa Allah mukhlisan na akawa ana ikhlas, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Yani unakiri kwamba hapana mola apasao kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na ukawa huo msimamo una msimamo wa kisawasawa, basi pepo inakuwajibikia. Ila ukisema eti hapana anapaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, baadaye ukawa na vinjia njia vyako, basi hapo utakuwa imani yako umeitia doa, imani yako itakuwa ina doa. Sasa man qala la ilaha illa Allah mukhlisan dakhala aljanna, yule ambaye kwamba atasema hapana mola apasao kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, tena akawa na ikhlas juu ya tamko hilo, mtu huyo ataingia peponi bila shaka. Na alafu sharti ya tatu ya kukubaliwa dua au matendo, almuwafaqatu lima jaa bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, na kuwafikiana na kukubali yale yote alokuja nayo Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Yale aliyokuja nayo uwe ni mwenye kuyakubali, yale aliyoyaamrisha uwe ni mwenye kuyakubali, yale aliyokuwa katika vitendo vyake na aliyoonekana akiyafanya, basi uwe ni mwenye kuyakubali. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anazungumza kwa mnasaba wa hayo, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale alokuja nayo Bwana Mtume, yale alokuja nayo Mtume basi yachukueni. Wama atakum anhu fantahu, na yale ambayo kwamba amewakatazeni kwamba msiyafanye yaacheni. Sasa tunaingia moja kwa moja katika maudhui yetu, tukizungumzia siku tatu za kila mwezi ambazo kwamba siku zile zina ubora, siku zile ni zenye kupendeza, siku zile ni siku mahiri zaidi kufunga katika kila mwezi. Wal afdalu sawmuha fi ayamil bid, na bora ya siku za kufunga katika siku hizo, siku tatu za kila mwezi, tunaambiwa hiya 13, ni tarehe 13 ya mwezi muandamo au mwezi ambayo kwamba tunaifuata kalenda yetu sio Waislamu. Wa rabi ashara, na tarehe 14 au mwezi 14, wal khamis ashara, na mwezi 15. Nikimaanisha ayamul bid, siku nyeupe zilizokuwa bora zaidi ni tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15. Waqila, na kukasemwa tena kwamba siku tatu hizo thani ashara, thalatha ashara wa rabi ashara, ni tarehe 12, 13 na 14. Wa sahihu mashhur huwa al-awwal, na ilokuwa sahihi kati ya hizi mbili na ambayo kwamba inajulikana sana kati ya hizo mbili tulizoziongea ni ile ya mwanzo ambayo ni tarehe 13, 14 na 15. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah zimwendee naye. Abu Huraira anasema ausani Khalili sallallahu alaihi wasallam, alinihusia mpenzi Bwana Mtume rehma na amani zifikie yeye, bi thalatha siyami thalatha yaumi kulla shahr, alinihusia kutokamana na siku tatu za kufunga katika kila mwezi. Kwa Bwana Mtume alimuhusia yeye, anasema Bwana Mtume alinihusia mimi kufunga siku tatu kila mwezi, wa rakaata dhuha, na rakaa za dhuha, wa an utira qabla an anam, na alafu niswali witri kabla sijalala. Hilo jambo alinihusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nisiache. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu, na vile vile Abu Darda radhi za Allah zimfikie Abu Darda, qala, anasema Ausani habibi sallallahu alaihi wasallam, amenihusia mpenzi Mtume, rehma na amani zifikie yeye, bithalatha, kwa mambo matatu, lan aduuhunna ma ishtu, asema sikuomba chochote kingine katika maisha yangu yote, muda nilivyopewa hivyo sikuomba tena chochote. Ni vitu gani? Bisiyami thalathati ayami min kulli shahri, vitu alivyopewa yeye, asema alipewa saumu ya siku tatu katika kila mwezi, wa salati duha, na swala ya duha, wa bi an la anam hata utir, na pia kwamba halali yeye na kutolala mpaka aswali witri. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokewa na Muslim. Tukiendelea tena ndugu zangu katika imani, tunapata katika hadithi tena, wana Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam saumu thalathati ayyam min kulli shahr, kwamba funga siku tatu katika kila mwezi. Saumu dahri kulli, ni saumu inahesabiwa kama saumu ya mwaka mzima. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Huu ni ubora wa kufunga siku tatu tu, kwamba kila mwezi ukifunga siku tatu unahesabiwa umefunga mwaka mzima bila kukula hata siku moja. Wa an Muadhatan Adawiyata annaha sa'alat Aisha radhiyallahu anha, imetoka kwa Muadha Adawiya asema annaha sa'alat Aisha, kwamba yeye alimuuliza Aisha radhiyallahu anha, radhi ya Allah yende kwa Aisha. Alimuuliza nini? Anamuuliza, akana Rasul sallallahu alaihi wasallam yasumu min kulli shahr thalathata ayyam, alimuuliza je, bwana mtume alikifunga katika kila mwezi siku tatu? Qalat na'am, Aisha sema ndiyo. Faqultu ayi ayami kana yasum, amuuliza ni siku gani alikuwa akifunga bwana mtume? Qalat lam yakun yubali, akasema alikuwa hataui mwezi, alikuwa hakuna mwezi tena utaua, miezi yote alikifunga. Min ayi shahrin yasum, katika kila mwezi likifunga bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Basi ndugu zangu, na ushahidi na ushahidi na ushahidi mwingi ambao kwamba hata hatuwezi kuutoa kwa muda wetu namna ulivyokuwa mchache, kwamba zilikuwa ni muhimu na pia kuna uthibitisho kwamba masahaba wamehusiwa na bwana mtume wafunge siku kama hizo. Sasa mimi na wewe tukitaka khairati, basi tuzifanye khairati. Kiufupi, katika kila mwezi tunaoswaumu tunaweza kufunga na Allah akakubali amali zetu na Allah enda akatupokee namna ambavyo kwamba mimi na wewe tunalilia ukweli kuelekea kwake. Mwenyezi Mungu ajalie uchache wa kalima hizi ziwe zimetoka katika kifua cha Muislamu, zimeingia katika kifua cha Muislamu, zinifahimie ninayesema na wewe unayesikiliza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa minkum.